Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi kutuleta. Ametulinda wiki nzima. Tumeweza kukusanyika pamoja kwa ajili ya kusikiliza neno lake ambalo ameliandaa ndani ya mtumishi wake. Tunaenda kumwabudu Bwana kwa wimbo wa tenzi na kukaribisha tukaweze kuwa pamoja, tukashiriki pamoja ili tukaweze kutayarisha mioyo yetu kwa ajili ya lile neno. Nyimbo nambari 19, Ndiyo Dhamana. Karibuni sana. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho wake. Ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa Roho. Habari njema, habari njema, raha yangu, oh Yesu ndiye,
Yesu ndiye
Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye
Mwokozi wangu.
Umsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika wananilinda, taokoka. Habari njema,
habari njema, raha yangu,
oh, Yesu ndiye,
Yesu ndiye
Mwokozi
wangu.
Habari njema,
habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu ndimi huru. Sina kinyume, hey, na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, Kuna nuru, Mwokozi wangu ndimi huru. Habari njema, yeah.
Habari njema, raha yangu,
Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Paza sauti yako useme habari njema. Oh,
Habari njema, raha yangu,
Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
habari njema.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sema habari njema.
Habari njema, raha yangu,
Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
habari njema.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Oh, habari njema.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Nyosha mikono yako juu,
Habari njema, raha yangu,
mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana kwa wiki njema ambayo amekuajalia.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Mshukuru kwa yale mema ambayo ametenda maishani mwako. Mwambie Bwana asante. Nena na Mungu wako sasa. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutulinda Bwana. Umetulinda mfalme mwema Bwana wiki nzima. Umetuleta tena mbele ya mtumishi wako Bwana Yesu. Yote ni kwa ajili ya kulisikia neno lako Bwana. Maana tunatimiza andiko lako ya kwamba tukaweze kukusanyika pamoja. Katika kukusanyika Bwana tukaweze kuonyana Bwana. Tumekuja mbele zako ukaweze kutuonya Bwana Yesu. Katuonye kwa yale ambayo Bwana tunakukosea Bwana. Kwa yale ambayo tulitenda ambayo Bwana ya kukupendeza Mfalme mwema. Mungu mwanzilishi, tunakusihi Bwana Yesu, tayarisha mioyo yetu Bwana. Tayarisha mioyo yetu Mungu mwanzilishi, ili Bwana neno lile litakapokuja likapate nafasi, likapate nafasi ndani ya mioyo yetu Bwana, likatubadilisha maisha yetu Mwana wa Mungu Bwana. Tusirudi nyumbani vile tulivyokuja Bwana. Mungu wa mwanzilishi Bwana, mtumishi wako tunamkabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, kaweze kumpaka mafuta, kamjaze na Roho wako Mtakatifu atakaposimama kunena Bwana. Mungu wa mwanzilishi, nena naye Bwana, nena ndani yake Bwana Yesu. Tawala Mwokozi mwema, tawala kinywa chake Bwana Yesu, tawala kinywa chake Bwana Yesu. Anaposimama mwana wa Mungu Bwana, anaponena nasi mwana wa Mungu, mtawale mwana wa Mungu Bwana, mjaze Roho wako Bwana Yesu. Atakaponena Bwana Yesu, anene yale ambayo yametufunga, yale ambayo yametufunga Bwana Yesu. Jumapili ya leo Bwana Yesu, wacha ikawe Jumapili ya kufunguliwa kwetu Bwana. Tukafunguliwe Bwana katika vile vifungo ambavyo tumefungwa Bwana Yesu. Tumefungwa kwa vifungo vingi Bwana Yesu, na wewe Bwana Yesu unatufahamu vyema Bwana Mungu. Mtumie mtumishi wako Bwana, mtumie mtumishi wako Bwana Yesu, anene nasi Mwana wa Mungu Mwokozi, nasi Mwana wa Mungu Mwokozi mwema, tufungue masikio yetu Bwana, tufungue masikio yetu Bwana Yesu, tukaweze kumpokea Bwana.
Nyinyi ni watu wa ajabu.
You are a wonderful people.
Mliochaguliwa na Mungu
who are elected by God himself,
ili mrithi mema
that you may inherit what is good on earth
duniani hapa na ufalme ujao,
and in the forthcoming kingdom, an everlasting kingdom.
ufalme wa milele na milele na milele. Kwa hivyo moyoni ujisikie fahari
Therefore, feel proud in your heart that you are God's elect.
kwamba wewe ni chaguo la Mungu, ni chaguo la Mungu.
You are God's elect.
Uko hapa maana wewe umetaka, uko hapa maana Mungu ametaka.
You are not here out of your will. You are here because God willed it.
Uko hapa maana wewe umetaka, uko hapa, niko hapa maana Mungu ametaka.
You are not here because of your will. You are here because it's the will of God.
Basi jivunie hilo kwamba Mungu ametaka
Now be proud of that, that God has willed that you be here to inherit his good here on earth and in the forthcoming kingdom,
urithi mema yake duniani na ufalme ujao wa Baba, ufalme wa milele na milele na milele.
an everlasting kingdom.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko hakuna kuwaza nitakula nini,
There are no thoughts of what you will eat there.
hakuna kuwaza mwana atakula nini, hakuna kuwaza mwana atasomaje.
There are no thoughts of what your kids will eat. There are no thoughts of how your children will go to school.
Ni furaha ya milele ya milele na milele na milele.
It's everlasting joy there.
Mawazo hayo ni hapa duniani.
Those thoughts are just for this earth.
Kuumia kichwa huko ni hapa duniani hapa.
All that headache is for here on earth.
Lakini huko katika ufalme wa Baba Mungu
But in the kingdom of our Father God,
milele na milele ni amani,
forever and ever is just peace.
tukiwa tumevaa sura ya mbinguni.
While we have put on the face of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi.
Wito wa mbinguni kwa Baba Mungu, malaika wanatungoja. Wito wa mbinguni